Wananchi wilaya ya Magharibi B wamesisitizwa kuvitumia vituo vya afya vilivyo katika maeneo yao ili lengo la kuanzishwa kwa vituo hivyo liweze kufikiwa. Hayo yameelezwa na daktari dhamana wa wilaya hiyo Mariam Hamdu Halfan katika bonanza la kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi kutimiza miaka miwili ya urais wa Zanzibar lililofanyika katika kiwanja cha skuli ya msingi Kiembe Samaki. Amesema kwa sasa huduma za afya zimeimarika zaidi ya kulinganisha na kipindi cha nyuma ambapo upatikanaji wa dawa ulikuwa ni kwa 20%, huku kwa sasa ikiwa upatikanaji wa dawa ni zaidi ya 70%, ikiwa ni sawa ongezeko la 50%.
Tulikuwa kila baada ya miezi mitatu tunapokea dawa, lakini zile dawa zilikuwa hakikizi kwa 20% tu. Kwa hiyo kuka kuna changamoto na malalamiko makubwa kwa wananchi ya kwamba ambayo wana ukosefu wa dawa na vifaa tiba ambao umepelekea mpaka kuzorota, wananchi wakawa hawaamini kuja katika vituo vyetu vya afya kupata huduma, kwa sababu wanaona wakija hamna huduma wanayoipata isipokuwa kumuona daktari na kuondoka. Lakini sasa hivi kwa kipindi hiki cha 2021 2022 kila mwezi yani tunakuwa tunapokea dawa. Yani sasa hivi upokezi wa dawa uko zaidi ya 70%. Kwa hiyo dawa zote zile za msingi zinapatikana vituoni kwetu. Kwa hiyo huduma zimeboreka. Kwa kuna shida kubwa maji pamoja na Kombeni. Tumejengwa minara mikubwa ya kisasa ambayo ya kuhifadhi maji. Kwa hiyo maji sasa hivi imekuwa tatizo limeisha kabisa kwa wilaya ya Magharibi B. Hata hivyo pia tumepata fursa kubwa, yani neema tunasema kama ile simu ilivyo, ni neema tupu kwetu sisi. Tumepata fursa ya bahati ya kufanya ukarabati mkubwa wa vituo viwili vya afya kama Chukwani pamoja na Kombeni. Kwa hiyo mazingira yamekuwa mazuri na wananchi wanakuwa wanaanza kurudi vizuri na wanaridhika katika hizi huduma zetu za afya. Kwa hiyo tumeona kwa vile yeye ni daktari na mambo mengi mazuri yanafanyika na anajitahidi kuboresha katika hii huduma ya afya, tukaona sasa wilaya ya Magharibi B, ofisi ya afya ya wilaya, tumeshirikiana na vijana tumeandaa hili bonanza. Yaani salamu zetu zimfikie kwamba tunampongeza na tunamshukuru, tunamuunga, tuko pamoja naye, tunamuunga mkono bega kwa bega. Kwa hiyo hapa leo tutakuwa tuna michezo tofauti ambao wameandaa baraza la vijana na huduma za afya kama tulivyoziona hapa. Kwa hiyo tuna wadhamini, tuna wenzetu ICBC. Yaani hawa ni Trust and Care, wanapatikana hapa hapa Kiembe Samaki, ni watu wa private, ni private sector, wanatoa huduma za afya za private, lakini wamejitolea leo kwa umuhimu wake na namna gani walivyokuwa pamoja na upatikanaji wa hii huduma. Huduma zote hapa wanatoa bure mpaka vipimo, pamoja na madaktari wetu hawa wataalamu kutoka China ambao wanasaidia.
Kwa upande wake, daktari kutoka kituo cha uchunguzi wa kiafya cha Imperial ICDC Nadia Mohamed amesema lengo la kuanzishwa kituo hicho ni kuona wanaepusha vifo vinavyotokana na uwezo duni wa kupata matibabu.
Lengo letu ni kutibu watu na kuwapatia service yetu. Sisi ni madaktari tunao kutoka Bangladesh na Malaysia. Tunajitahidi kutoa matibabu hapa hapa Zanzibar ili watu hawana haja kwenda overseas kupata matibabu. Sasa tunayo consultation pia through online. Sasa kama maradhi yao yamezidi yako severe, tunaweza tukaweka online consultation na madaktari wetu wa Bangladesh, wako ready standby, watapewa matibabu na bei zetu nafuu compared to all hospitals hapa za Zanzibar. So inshallah tunataka lengo letu, tunataka low class, middle class na high class zote wapate service. So hamna mtu hapa, tunataka Zanzibar yote watu wapate matibabu. So tunataka ile mortality ya death ipungue. Kwa sababu mtu saa nyingine hapati matibabu due to maskini. Sasa sisi tunataka pia kusaidia. Inshallah tunatoa sisi kila Friday tunatoa bure. Wanaweza wakaja kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6. Mtu yote alipokuwa na tatizo lolote anaweza akaja. Tunatoa matibabu bure. Testi lakini malipo yapo. Inshallah karibu kwetu ICDC anytime. Watu wanavyoweza kuja, hata wanaweza wakaja 5,000, sisi tuko tayari kutoa matibabu. Lengo letu matibabu yapatikane, watu wawe na afya nzuri, basi hilo ndo lengo letu. Matibabu ya tuna specialist wetu wa neurologist, ye daktari wa akili, tuna daktari MD, tuna daktari wa other departments tunazo. Alhamdulillah leo tumepata patient wa kutosha, lakini kesi sana zilikuwa wana matatizo kama hizo za kuumwa, kichwa zinawauma na matatizo yao kama mambo ya wanawake, siku zao hawapati. Hili ndio tatizo tulotatua leo kwa wingi. But inshallah tumewapa matibabu na watazidi kufuatilia kliniki yetu, hospitali yetu ICDC inshallah. Kwa Kwa leo kwa 100% nitasema with confidence, alhamdulillah. Tuko pamoja, karibu hospitali yetu na tunatoa matibabu mazuri, karibu anytime ICDC.
Nao baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma za upimaji na matibabu wamesema wamefurahishwa na uwepo wa huduma hizo na kuwahimiza wananchi kuzitumia fursa hizo pindi zinaposogezwa karibu na jamii ili kutambua afya zao na kupata matibabu.
Fursa hii ya leo tumeichukua ni fursa kubwa na ni adhimu kwetu sisi vijana pamoja na wazee pamoja na watoto kwa ujumla, kwa sababu kama binadamu siku zote mtu nitakuwa ujijue afya yako ikoje. Sasa na mimi hapa nikasema nisikae nyuma, madhali leo kuna fursa kuja kupima afya bure hapa katika leo hichi kituo cha Kiembe Samaki, na mimi nisiwe nyuma, niwe miongoni mwa watu ambao watakaoweza kucheki afya ili tuweze kujijua katika maisha yetu tunaishi vipi. Mtu kama ukipima pressure utajijua, je, vipi pressure yako imeshuka au imepanda, ili mara nyingine utakapopata ule ushauri wa kidaktari utajua okay vipi katika maisha yako. Na pia mtu utajijua ukishapima maybe HIV pia utajua ni mwathirika au sio mwathirika. Kama sio mwathirika, basi utajua jinsi gani fa kujikinga.
Ushauri wangu mimi, kitu cha mwanzo lazima kwanza waondoshe hofu, kwa sababu ukiwa na hofu huwezi kufanya kitu chochote. Uondoshe hofu, uoga. Lakini pia naposikia kuna vitu kama hivi vinapotokea bonanza, basi wawe wanakuja kwa wingi, kwa sababu ni sehemu ambayo inafanywa hivi vitu bure bila kutozwa hata shilingi. Kwa nawashauri sana wajitokeze kwa wingi kwenda kucheki afya zao kwa ajili ya kujua wenyewe afya zao zikoje.
Bonanza hilo pia lilihusisha vipimo vya afya na matibabu kutoka kwa kundi la 32 la madaktari wa kujitolea kutoka China pamoja na madaktari kutoka kituo cha uchunguzi wa kliniki cha Imperial ICDC. Mbali na matibabu yaliyotolewa katika bonanza hilo, pia lilishirikisha michezo mbalimbali. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.